Eh?
Kama hivi nini? Kishaipasua hii hapa hii.
Inaliwa hiyo.
Hii inaliwa brother.
E bwana, siku ya leo kama kawaida nimekuja tena mtaani. Si unajua tena mtaani kuna mambo mengi bwana. Siku hii ya leo tena nimekutana na msanii au vyovyote vile, sijui utamtafsiri wewe mwenyewe jinsi ambavyo utamuona bwana. Mtaani kuna mengi, hebu twende moja kwa moja. Mtu mmoja ambaye huwa anakula chupa, yaani ninavyokuambia kwamba huwa anakula chupa, huwa anakula chupa kweli. Sasa kiongozi, vipi, habari ya uzima?
Ah, uzima salama tu, mambo vipi?
Safi bwana, kwema.
Eh, kwema kabisa.
Ndio, nilisikia kwamba huwa unakula chupa ya unakula chupa za aina gani, plastiki au chupa gani ya?
Ah, chupa kama hii ya konyagi,
Unakula hii.
Ya Kevanti.
Sasa unajua mtazamaji wa kipindi hiki cha Ngurumo TV, mimi naitwa Peter Kalinga na moja kwa moja nakuletea hiki kipindi siku ya leo. Huyu jamaa bwana ni balaa. Hebu kwanza wakuone, hebu fanya mambo kwanza.
Eh, hii ni chupa ya konyagi hapa inaliwa tu kama hivi.
Au, wi. Ehe, Inaliwa.
Hii ni chupa ya konyagi. Inaliwa tu kama biskuti eh.
Hai? Haya ndo maajabu ambayo yapo bwana. We jina lako nani?
Ah, mi naitwa Hamisi.
Hamisi nani?
Eh, Hamisi Abasi Ngalinga.
Ngalinga, kutoka mkoa gani?
Eh, mi nimetokea Lindi hivi.
Lindi.
Eh.
Eh bwana, vipi, kwa nini unakula chupa kama hivi alafu hamna shida inatokea?
Hii mi ni staili yangu yani toka awali, yani toka nilipokuwa mdogo yani ndo mambo yangu ya talent zangu hizi.
Sasa eti mtu kwa mfano anayejiuliza anasema huyu mtu ni mchawi au anatumia dawa ni mimi sijaona umechukua chochote. Vipi, kuna namna gani unafanya mpaka unafaulu vitu kama
Hizi ni God talent, ndio maana Afrika culture. Umeona, ndio kacha zetu sisi Afrika, ndio kacha zetu kama hivi, lakini wengine wanajisahau tu, asili yetu tunaiacha, yani tunaenda kuwafuata wazungu, lakini hii ni kacha zetu za Afrika.
Hebu
Eh, kama hivi yani.
Eh, bwana, ndugu mtazamaji, siku nyingine nafikiri unaweza ukamkuta pengine mtaani live, unaweza nikakuletea moja kwa moja kabisa. Hebu utanifuata tu, utanifollow katika akaunti zangu za YouTube, Facebook na WhatsApp na TikTok, vyote hivyo utavipata. Mimi nimemaliza kipindi, nikutakie mchana mwema. Jamaa ndo huyu hapa, tunaachana sasa.
Eh, chupa ni hii hapa.
Na vipi, kulikuwa na watazamaji pia ambao wao tulikuwa wameshuhudia tukio zima linaloendelea. Vipi kwa upande wako dada, unajisikiaje upande wako? Unaona aibu? Ah, ah. Hebu twende pale. Eh bwana, vipi hili jambo umelionaje? Mtu anakula chupa.
Huyu jamaa anatisha sana huyu. Alo, mpaka naona nani? Alo, naona joto. Anakula sana chupa huyu jamaa kama mwenye wazimu hivi. Watu wanakula ugali lakini sasa Alo, anakula chupa.
Yeye anakula chupa.
Watu wanakula ugali, wanakula mihogo, lakini huyu jamaa amefanikiwa kula mpaka chupa kabisa.
Anakula chupa.
Huyu jamaa ni hatari sana huyu.
Eh bwana.
Wazimu
Kwa hiyo bwana, vitu kama hivyo. Kwa hiyo jamani, mtaani kuna mengi na mengine yanakuja. Asanteni sana.